Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu amejibu maombi yako yote, amekubariki, amekuzidisha na atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kuamini kile ulichokiona na kuwa tayari kumshukuru ili upate kile ambacho umeoneshwa na Mungu. Watu wengi kwa nini huwa hatupati kile ambacho tumeoneshwa na Mungu? Ni kwa sababu hatumshukuru na hatuko tayari kuamini kile tulichokioneshwa na kuchukua hatua. Kumbuka Mungu ananena na sisi kupitia ndoto kama inavyosema Ayubu 33:14 mpaka 15, lakini pia Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Lakini pia ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, anasema tukisikiza sauti yake kweli atatubariki, atatuzidisha na kutufanya watu wakuu hapa duniani na kututengenezea njia pale pasipokuwa na njia. Sasa ndoto ya kwanza kabisa ambayo inaonyesha ni baraka kubwa na utajiri mkubwa na kujibiwa maombi ni unapoota umevaa gauni refu zuri jeupe au umevaa suti jeupe zuri. Yaani ikiwa na maana gani? Kitu cheupe ni ishara ya utakatifu, ishara ya utakaso, ishara ya matokeo mazuri. Kuvaa kitu kipya kirefu chenye heshima ina maana ni ishara ya kupata kibali. Ndio maana maandiko yanasema Yesu akapata kibali mbele ya Mungu na wanadamu. Samuel akakua kwa kimo na akili akimpendeza Mungu na wanadamu. Nikiwa na maana gani? Kuna vitu kwenye maisha unapovifanya au vinapotokea ina maana ni ishara nzuri. Lakini kama ni mwanamke ukiota upo na gauni zuri jeupe, ina maana ni ishara ya kupata ndoa, ishara ya kufunga ndoa, lakini pia ishara ya kupata baraka za Mungu. Ndoto ya pili, unapoota unashushiwa matunda mengi kutoka juu. Ulishawahi kuona ndotoni unaona matunda yanaporomoka? Hiyo ni ishara ya baraka za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema baraka za Mungu hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Na ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo pale anakuambia na matunda haya ndio yatakuwa chakula chenu, na mbegu hizi na mimea hii itakuwa chakula chenu. Kwa hiyo unapoona hivyo, ina maana Mungu amekubariki. Maandiko yanasemaje? Usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila jambo katika kuomba, kusifu na kushukuru, haja zako zijulikane kwa Mungu, alafu yeye atakuzidishia na kukuongezea. Atakupa baraka na neema, atakuzidisha. Kukumbe kazi ya Mungu, yale matokeo unayoyaona hapo, ya maana anahitaji umtangulize yeye ili akufanyie kile unachokihitaji. Ndoto ya tatu, unapoota mvua ya samaki. Ulishawahi kuona ndani mvua inanyesha, alafu kuna samaki wanashuka? Mvua inanyesha, samaki wanadondoka. Samaki ni ishara ya baraka. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Petro alipokutana na Yesu maisha yake yakabadilika. Kwanza akaambiwa utaanza kuwavua watu, lakini pia akazidiwa na samaki hadi akawaomba majirani waje kumsaidia. Ukiona hivyo, mvua ni ishara ya baraka, samaki ni baraka, utajiri. Kwa hiyo utazidiwa baraka, lakini utanyeshewa mvua ya baraka, lakini pia utazidishwa na utajiri na mafanikio. Lakini ndoto ya nne, unapoota umezingirwa na pesa nyingi, hususan za noti. Ukiota ndoto za sarafu, ina maana ni ishara ya hali ngumu ya kimaisha. Ina maana kitu unachokifanya kitaleta matunda lakini madogo. Utapata matokeo lakini madogo, lakini pia inaweza iwe ni ishara ya kufilisika ukiwa unaona sarafu sarafu. Lakini ukiwa unaona pesa ya karatasi, upo umeziokota, zipo zimekuzingira, unatembea kwenye pesa au umeshika mabunda makubwa ya pesa, ina maana hiyo ni ishara ya baraka za Mungu ambazo zinatajirisha na hazichangamani na huzuni. Lakini tano, unapoota upo umepata kitu kipya kwenye maisha yako, labda ni gari mpya, ni kiatu kipya, au ni jambo jipya ambalo umelipata kwenye maisha yako, au daftari mpya, Biblia mpya, shuka mpya, kitanda kipya, au godoro mpya, chochote kipya, au nyumba mpya. Ndugu yangu, hiyo ni ishara ya baraka, sababu baraka za Mungu zenyewe hazichangamani na huzuni. Huzuni ni kitu kizee, kitu kilichochoka.
Kitu kisichofaa, kitu chenye matope, kitu chenye vumbi. Lakini unapoona kitu kipya, ina maana Mungu amekupa. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, lazima akitoa kitu chake kiwe kitakatifu. Kwa hiyo inakuwa ni ishara ya baraka. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ndoto hizi kama zishawahi kutokea au uliziona, jua ni sauti ya Mungu inayohitaji kwamba usikate tamaa, zidi kupambana, zidi kujituma, na kile unachokifanya Mungu atakizidisha, kwa sababu maandiko yanasema Mungu atabariki kapu lako na kukuzidisha, kama inavyosema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mimi nawapenda sana, ningependa usiache kufuatilia madhabahu haya kwa sababu yamebeba siri zote za ufalme wa mbinguni na namna ya kuweza kutembea na kutimiza hatima kubwa ambayo Mungu ameiandaa kwenye maisha yako. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka fanya haya. Kwanza tuma maombi 12, lakini pia tutafute kwa ajili ya ushauri na vitabu. Vitabu vipo kibao sana na vingi vitakusaidia, vimewasaidia mamilioni ya watu, na wewe itakuwa ni zamu yako. Lakini watu pia wanatutafuta kwa ushauri juu ya mahusiano, ushauri juu ya utajiri na mafanikio, na ushauri juu ya ndoto, maono na kujua hatima na kusudi na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.